Naitwa Kairoshampen, mzaliwa wa Mbeya, Tanzania. Wengine wananiita mtanashati wa Mbozi. Nipende tu kuambia watu kwamba mimi nawachukia wanawake kama ukoma. Nawachukia wanawake kama navyomchukia shetani. Na nitaenda kuambia kwa nini nawachukia wanawake. Mtasema huyu jamaa mbona anawachukia sana wanawake. Ni kweli, narudia tena, nawachukia wanawake kasoro mama yangu mzazi na dada zangu niliozaliwa nao tumbo moja tu. Lakini hao wengine nawachukia vibaya mno. Kwanza namshukuru Mungu, babangu yuko hapo kitengo Ikulu hapo, ana kitengo chake hapo Ikulu. Kwa hiyo maisha yetu si ni mazuri, tangia tunazaliwa tuna maisha mazuri sana. Na bahati nzuri mimi ndo nilikuwa mtoto wa kipekee wa kwanza kwa baba yangu. Kwa hiyo mali zote za urithi zimeandikwa kwa jina langu. Kwa nini nasema nawachukia wanawake? Nilifanikiwa kupata mwanamke ambaye tulipanga maisha tuishi naye, tumefunga ndoa vizuri, lakini hasa yule mwanamke ilifika hatua akanipiga juju, Waswahili wanasema hivyo, alinitoa msukule. Yaani aliniloga ili alisi mahali, nikawa nimechanganyikiwa, sijitambui. Namshukuru Mungu sana, namshukuru pia babangu alinisaidia kupambana, akanipambania kwenda kwa wataalamu, mpaka leo hii nimerudi katika hali salama. Lakini maisha yangu yalivurugika kwa sababu ya mwanamke tu ambaye nilimdhania atakuwa ni mke wangu mzuri, atakuwa mama watoto, tutapanga familia vizuri. Lakini akanibadilikia, nikawa natembea uchi, nikawa nahangaika hangaika, sijitambui. Aisee, inauma sana, usiombe Mungu ikukute. Lakini namshukuru sana Mungu mpaka leo nina afya nzuri ya kiakili, nina afya nzuri kwenye mwili, lakini babangu kateseka sana. Sisi tuna maisha mazuri. Babangu nimefanikiwa kuwa na nyumba moja, magari mawili, moja ndio ilikuwa ya mke wangu, moja ya kwangu. Biashara tuifungua, biashara kubwa, tulifungua showroom za kuuza magari, tulifungua maduka Kariakoo. Lakini akataka kumiliki aniue mimi ili alisi hivyo vitu. Kwa hiyo ndugu wa watazamaji na mnaonisikiliza, niwashauri kitu. Kama una mwanamke, wewe ni kijana unajitafuta, unataka kuingia kwenye ndoa, muombe sana Mungu upate mtu sahihi. Mimi nilitekwa na mahaba, kusema ananipenda, kuona kama ananijali, kumbe nia yake ni kunisogeza karibu ili aniangamize, na akafanikiwa kuniroga. Mimi nawahakikishieni bila Mungu leo nisingekuwa hapa. Babangu kahangaika sana, maombi yamesaidia sana. Kahangaika wataalamu wengi, mpaka leo hali yangu iko sawa. Ila namshukuru Mungu nimetoka salama. Vijana wenzangu, jitahidini sana kupata wanawake sahihi. Au wanawake ambao wanawapenda kwa dhati mkiwa hamna kitu, ndo wanawake wa kuwaoa.